Wateja ni wachache, unakuta mpaka mavuno mengine matunda yanaozea shambani. Wateja humu wanaokuja kununua ya kula wanapatikana ni wachache, wanakuja wanakuchangia 200, 300 inatosha, lakini asilimia kubwa wanatoka mbali na wengine wanatoka humu wananunua wanaenda kuuza huko. Ndio biashara inavyofanyika.
Kwa nini? Sababu ndio hivyo, tumekosa nani masoko labda kwa ajili ya kufanyia hivyo nani hivyo vitu tulivyokuwa navyo, hayo mazao tuliokuwa nayo. Kama unajua kwamba kwa mfano labda mihogo, wengine wanatengenezaga biskuti. Hayo malimao watu wanatengenezea juisi nini, hayo machungwa tena vile vile, maembe, yote hivi vinawajibika kwenye kutengeneza juisi na vitu vingine. Lakini changamoto zetu tulizo nazo, hatuna viwanda wala nini, tupo tu.
Au kukata tamaa kupo kutokana na soko, lakini sasa tumeweza kuwasisitizia mkulima mwenzangu hawezi kujua miaka mingapi imepita, pengine miaka inayokuja inakuwaje. Ni tija kukazana siku yote, pengine soko linaweza likawa zuri.
Na elimu ile ya kusema kwamba tukaelekezwa kwamba jamani, hivi vitu mfanye hivi na hivi na hivi, hakuna. Hakuna watu wa elimu aina yote ile. Kwa hiyo tupo tu ndo kama hivi maembe tunakula, inabaki ndo kama hivi unavyoona majalalani. Zaidi ya hapo hamna tena kitu kingine tunachokifanyia.
Tuna matunda mengi sana, sio ndio kusema haya maembe tu tunayotupa hapa. Tuna mananasi huko juu, tuna machungwa, tuna machenza. Yote hata ukienda kwenye miti ya machungwa, machenza yanamwagika hivi kama yanamwagika maembe. Hatuna kiwanda, hatuna cha nini wala nini. Tupo tu. Yaani kila mama kama unavyotuona hivi, ulivyotuona hivi, tumejibwetea kata tuna kazi hiyo aina yote hiyo.
Ladha yake na embe na ladha yake. Kwa tunacho pia kingine tunachosikitika, mbunge wetu wa Samia huyu Manyanya. Kijiji cha Liuli yaani hakiweki kama kijiji chake. Amekidharau hapa jekana na nchi toka mpata mambo ya kupiga nini kupata kura nini ubunge wake hajatushughulikia kama hivi. Tuna miogo, tuna vitu vingi, tuna minazi. Soko hapa yani biashara tunayo nyingi. Lakini angalau na sisi anatubeba wana mama wenzake kutusaidia kama sisi wanawake wenzie kutujali. Yaani tusingekuwa kama vitu kama hivi. Yaani yeye ndio kututetea kule bungeni kutuambia jamani, kijiji changu nataka nikifungue kiwanda. Japo hata kidogo tu.